Jinsi unavyokula sio hivyo Mungu anavyotaka ule. Uko hivyo kwa sababu hujakubali kugeuzwa na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anapoingia ndani mwa mtu anageuza automatically katika roho na katika mwili, anageuza,
Anakufanya ufanane vile ambavyo hukufanana, anakufanya uonekane vile ambavyo wewe hukuweza kwamba nitakuwa hivi. Ndio maana tunasema kumjua Bwana ni chanzo cha nini? Yaani ukimtumikia Mungu ni chanzo cha maarifa, unapata maarifa.
Yaani kumtumikia Mungu inatosha tu maisha yako kubadilika. Kumkubali Roho wa Bwana akae ndani yako inatosha maisha yako kubadilika, magonjwa yako kutoweka. Roho wa Bwana anapoingia ndani mwa mtu anatosha magonjwa yote ya Kimisri, magonjwa ya kitauni anayaondoa kwenye maisha yako, anakubadilisha. Ulikuwa ni mtu mwenye kuteseka, anakuimarisha, unakuwa imara
kwenye afya yako, unakuwa imara kwenye wokovu wako, unakuwa imara kwenye neno la Bwana, unakuwa imara kwenye ibada, unakuwa imara katika kutembelea watu, unakuwa imara
kwa kila jambo unalofanya chini ya jua,
unakuwa imara ikiwa Roho wa Bwana ameingia ndani yako na kukugeuza. Lakini kuna wale ambao wana roho wa Bwana, yaani roho wa Bwana anaingia na kutoka ana kama anachungulia, anaingia anakuta nyumba ni chafu, anaondoka, akai
akai,
huyo bado atageuzwa. Halo, halo,
aliyegeuza.